Kwa majina naitwa Dr. Jafeti. Ni daktari tarajali kutoka idara ya watoto hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Na labda tu nikienda moja kwa moja kwenye swali, mtoto anapata homa ya manjano au anazaliwa na homa ya manjano kutokana na sababu mbalimbali. Sawa. Kwanza, ili tuweze kufahamu manjano ni nini, labda kwa kifupi, manjano hizi ni chembechembe ambazo zinakuwa zinazalishwa kutokana na kuvunjwa kwa seli nyekundu za damu. Sasa unapokuwa unatoka kutoka yale maisha ya tumboni kwa mama kuja kujitegemea, lazima kuna transition itabidi itokee kutoka kwenye hali ile ya awali ambapo mtoto alikuwa anapata oxygen pamoja na oxygen sana sana kutoka kwa mama, na inabidi na sasa hivi aweze kujitegemea. Sasa unapotokea kwenye transition, inatakiwa ibadilike hata ile aina ya seli nyekundu za damu kutoka zile za hali ya wakati akiwa mjamzito, wakati akiwa ndani ya tumbo la mama mpaka pale anapokuwa amejitegemea, sasa anaweza kuendelea na maisha yake mwenyewe. Kwa hiyo ni transition, na unapovunja seli nyekundu ya damu unazalisha kemikali inaitwa bilirubin, ambayo hii ndio chembe ambayo inajisababisha manjano, na ina fezi tatu. Inakuwa baada ya seli kuvunjwa, hii kemikali huwa inaenda moja kwa moja mpaka kwenye ini, na inakwenda kwenye ini, inaenda inachakatwa na inatolewa kupitia biliary system kwenda kwenye mfumo wa chakula na unakwenda kuitoa nje. Sawa? Sasa kwa nini mtoto anazaliwa na manjano? Mtoto atapata manjano pale ambapo aidha inazalishwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu tunaona ni fiziolojia ya kawaida kwamba manjano yapo. Sawa. Kwa hiyo unapokuwa imevunjwa kwa kiasi kikubwa sana, au kwenye mfumo wa uchakataji wake katika ini kunakuwa na changamoto, au kwenye njia tayari ini limeweza kuichakata, lakini ile njia ya kutoka kwenye ini kuelekea kwenye njia ya chakula kunakuwa na changamoto yote ambayo inaweza kutokea hapa, inaweza kumsababishia mtoto kupata manjano. Madhara kwa mtoto, kikubwa tunachokiogopa kutokana na manjano kwa watoto wadogo sana ni athari yake katika ubongo. Ubongo wa mtoto wakati wa miaka miwili ya mwanzo, wakati anapozaliwa, ndio kipindi ambacho unahitaji, ndio kuna ukuaji mkubwa sana wa zile seli za ubongo ili ziweze kuadapti kutokana na mazingira mbalimbali ya mtoto anayokutana nayo anapokuwa anakua. Sasa hizi seli zinakuwa ziko very susceptible au zinakuwa zina uwezo kuathirika kwa kiasi kikubwa, kwa kiasi yani kitu kidogo tu kinaweza kuathiri. Moja ya vitu ambavyo vinaweza kuathiri ni haya hizi chembe za manjano ama bilirubin, na especially pale ambapo chembe chembe hizi zinakuwa ni nyingi zaidi kupita kiasi, kwa sababu kwa kawaida kama zinazalishwa kwa kawaida zinaweza kutolewa kwa mfumo wa mwili na zisiweze kuathiri mfumo wa ukuaji wa ubongo. Lakini kutakapokuwa kuna shida au zitakapokuwa zimezalishwa kwa wingi, huwa zinaenda moja kwa moja na kwenda kuathiri sehemu ya ubongo. Kwa hiyo ukuaji wa zile seli za mtoto za ubongo zinakuwa zimekuwa affected na anapata changamoto nyingi tu kutokana na shida. Anaweza akapata degedege, dalili kama kushindwa kunyonya, dalili pia huwa inaathiri na sio athari yake sio tu kipindi hicho, bali ni hata kipindi ambacho mtoto tayari ameshatoka katika hii hatua ya ukuaji, hata baadaye anakuja kupata, na hawa ni watu baadaye wanakuja kupata utindio wa ubongo wa akili ama cerebral palsy kwa Kiswahili. Kwa hiyo hicho ndio tunachokiogopa hasa kwa watoto wadogo. Manjano kama nilivyokuambia ni fiziolojia ya kawaida. Sawa. Kwa hiyo sio kwamba kila manjano unaweza kuyakinga au unaweza kuyazuia. Hauwezi kuyazuia, sawa. Lakini zipo njia mbalimbali, kwa sababu hii manjano inaweza ikatokea, ni hali ya kawaida, lakini inaweza ikatokea katika aina mbalimbali. Inaweza ikatokea pale ambapo grupu la mama pamoja na grupu la mtoto Kunakuwa na utofauti, aidha ni group O negative. Hii ndio inakuwa na changamoto kubwa kwa sababu kunakuwa na mwingiliano, na kutakapokuwa na kumetokea na mwingiliano wa hizi seli, mchanganyiko wa damu ya mama na damu ya mtoto, anaweza akapata changamoto ya manjano kwa sababu zile seli zitashambuliwa na vile antibodies ambazo zinazalishwa kutoka kwenye kwa mama. Sasa vitu vya kufanya kuzuia, cha kwanza inaweza ikawa ni wakati wa ujauzito, mama hakikishe anahudhuria kliniki, anajua anapimwa group lake la damu, lakini mama pia anakuwa na screened pamoja kuwa na infection mbalimbali chronic ambazo zinaweza zikaenda mpaka kwa mtoto kumsababishia manjano, syphilis na vinginevyo. Mama atapimwa vipimo vingi sana, kwa hakikishe anahudhuria kliniki. Lakini pia unaweza ukazuia kidogo wakati wa mchakato wa kujifungua kwa mtoto. Kwa unahakikisha pale wakati wa kujifungua angalau unachelewa kati ya dakika 3 mpaka 5 kukata ile cord ili angalau damu ikute iwe imesha shift kutoka kwa mama ili huyo mtoto asiwe na damu chache. Kingine ni baada ya kuzaliwa. Moja ya sababu ambazo zinaweza kusababisha mtoto akapata manjano pia ni kuchelewa kunyonya, kwa sababu tunategemea huyu mtoto anyonye, na kama tulivyosema hapo mwanzo kwamba hizi ni kemikali ambazo zinatolewa kupitia njia ya chakula. Unapochelewesha mtoto kunyonya, manake ile njia yake ya chakula itakuwa haifanyi kazi vizuri, na ukisoma na kwenye katika fiziolojia ya haya manjano huwa yana tabia ya kurudi pale ambapo yanakaa muda mrefu kwenye njia ya chakula, yanarudi kwenye damu. Kwa hiyo mama inatakiwa amnyonyeshe mtoto mapema. Tunashauri within 1 hour, baada ya lisali moja baada ya kujifungua, na amnyonyeshe mara kwa mara, afadhali zaidi ya mara 12, 8 mpaka 12 kwa siku. Hii pia itatusaidia kuzuia hizi changamoto ya manjano.